Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na kigezo chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu. Ametujumuisha katika moja ya mambo aliyotuamrisha kuyatekeleza. Jambo lenyewe si jengine ila kuitafuta ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kujua namna gani tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kuyaepuka yale yaliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Mwanzo kabisa wa kumkabidhi ujumbe wake Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alitufahamisha kupitia maelezo yaliyomo katika Suratul Alaqi kwamba bila ya ilmu hakiwezi kufanikiwa chochote. Mtume alipokuwa katika lile pango akifanya zile ibada za tafakur, Mwenyezi Mungu alimpelekea mjumbe wake wa kimalaika na kumfahamisha ili ufanikiwe kuwaita watu katika tauhidi na ili ufanikiwe kusimama katika ibada iliyo sahihi. Alimwambia, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehma zake, akatuchagua kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo alilolifadhilisha kwetu. Tulisimama katika siku zilizotangulia baada ya ujio wa mzee Yakubu na familia yake kwa ujumla. Kauli ya Mwenyezi Mungu, falamma dakhalu ala Yusufa, falamma dakhalu ala Yusuf, mzee Yakubu na familia yake walipokuja kwa ujumla kwa Yusuf alayhi salam, awa ilaihi abawaihi, Yusuf alayhi salam aliwakumbatia wazazi wake wawili. Waqal, alafu katika makaribisho akasema kuambia wazazi wake na ndugu zake, udkhulu Misra, ingieni katika ardhi ya Misri, insha Allahu, apendapo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, aminin, hali ya kuwa mkiwa katika amani. Ingieni katika ardhi ya Misri hali ya kuwa mkiwa katika amani. Ay falamma dakhala Yaqubu wa abnauhu wa ahluhum, Yaqubu na watoto wake na familia zao walipokuja kwa Yusuf, dhamma ilaihi abawaihi, aliwakumbatia kwake wazazi wake wawili, wa atanakahuma, yani akawakumbatia. Waqala, Yusufu akawambia wazazi wake, udkhulu Misra, ingieni katika nchi ya Misri, insha Allahu aminin, apendapo Allah subhanahu wa ta'ala, ingieni katika nchi hii hali yakiwa mkiwa katika amani. Ay udkhulu baldata Misra aminin min kulli makruhin, muko salama, muko na amani ya kila jambo lenye kuudhi. Wa innama, hakika si vingine, Nabii Allahi Yusufu qal, alisema insha Allahu. Neno hili alilisema tabarrukan, kwa ajili ya kutaka baraka mbele za Allah, Watayammuna nalo lina maana moja, alikuwa anataka baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwetu sisi, kama ilivyokuja maelekezo kwa kiongozi wetu Nabii Muhammad, anaambiwa na Mola wake, wala taqulanna lishaiin, usije ukasema kuhusiana na jambo lolote, inni fa'ilun dhalika ghada, kwamba jambo hili au hilo nitalifanya mimi kesho, isipokuwa utegemezee kwa kusema insha Allah. Useme neno hili, kwani kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mambo yanaweza yakafanikiwa. Asipotaka Allah subhanahu wa ta'ala, mambo hayawezi kufanikiwa, hata kama unahisi umepanga mipango yako mkakati. Wama tashauna illa an yashaa Allahu, hamuwezi kutaka jambo lolote ilo jambo likafanikiwa isipokuwa awe ametaka na kuridhia Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul alamina, yeye ndiyo Bwana na mlezi wa viumbe wote. Kwa hivyo Nabii Allahi Yusuf anasema insha Allah tabarrukan wa tayammuna, kwa ajili ya kutaka baraka. Na kama tulivyosema sisi tumeambiwa usiseme nitakuja kesho, usiseme nitafanya kitu fulani kesho, usiseme nitakupa kitu fulani kesho, isipokuwa uambatanishe maneno hayo na kauli ya kusema insha Allah, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Warafaa abawaihi, Nabii Allahi Yusuf kwa heshima ya wazazi wake, baada ya kuwakumbatia, warafaa abawaihi, akawanyanyua wazazi wake wawili, ala al-arshi, akawaweka katika kiti chake cha ufalme, akawaweka katika kiti chake cha mamlaka. Rafaa abawaihi ala al-arshi, ay ajlasahuma ala sariri lmulki, aliwaweka katika kiti cha utawala, bijanibihi, pembekezoni mwake Nabii Allahi Yusuf. Wa kharru lahu sujada, wote familia waliokuja wakaporomoka kumuamkia Nabii Allahi Yusuf, kumsalimia Nabii Allahi Yusuf. Kharru sujada, ay sajada lahu abuhu wa ummuhu, mama na baba yake waliinama kumpa heshima. Wa ikhwatuhu, na ndugu zake waliinama kumpa heshima. Hina dukhulihim alaihi, wakati ule walipoingia katika ofisi yake. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa tafsiri wanasema, kana sujudu indahum, ilikuwa hii sijida ya kuinama kwa hawa Bani Israila tahiyatan, kana sujudu indahum tahiyatan, ilikuwa ndiyo maamkizi yao, wa karamatan, na ilikuwa ni hishma, la ibadatan, haikuwa ibada. Waqala, lilipotokea hili, Yusufu akasema kumzungumza baba yake, ya abati, ewe baba yangu kipenzi, ewe baba yangu mpendwa, Hadha taawilu ru'yaya min qabl, hili linalotokea, hili ninalolishuhudia ndiyo tafsiri ya ndoto yangu niliyoiota kabla, miaka mingi iliyopita. Ay hadha tafsiru ru'ya allati ra'aituha, hii ndiyo tafsiri ya ndoto ambayo niliiona fi manami, wa ana saghirun, hali ya kuwa mimi wakati huo nikiwa mdogo. Kad jaalaha rabbi haqa, Mwenyezi Mungu ameifanya ndoto yangu kuwa ndoto ya haki na ya kweli. Tulisoma mwanzo wa sura na sababu ya mzee Yakubu kumwambia mwanawe, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, pale Yusufu alipomwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeziota nyota 11, nimeziona nyota 11, washamsa walqamara, nimeliona jua na mwezi, raaituhum li sajidin, vote hivi nimeviona vinaniamkia, nimeviona vinanisujudia. Katika neno raaitu ahada ashara kaukaba na kusema washamsa walqamara, alafu kuja dhamiri ya raaituhum, neno hili linafahamisha kilichokuwa kimeonekanwa hakikuwa nyota kwa maana ya uhakika wa nyota, wala hapakuwa mwezi kwa uhakika wa mwezi, wala hapakuwa jua kwa uhakika wa jua. Ndiyo maana dhamiri ikaja katika maana ya mudhakkar na ikaja katika jamuu hiyo. Anasema raaituhum, nimewaona hao akina nyota, nimewaona hao akina jua na mwezi, li sajidin. Mzee Yakubu aliifahamu ndoto. Qala, akamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la taqsus ru'yaka, ndoto yako usiieleze. Yawezekana katika hawa utakaowaeleza ndugu zako, miongoni mwao akatokea mwenye kufahamu ndoto, akajua maana ya ndoto, ikapelekea kufanya hasadi kukufanyia wewe. Kwa hivyo usije ukawambia ndoto yako. Na hata sisi pia, sio kila ndoto ukiiona ikawa umwambie kila mtu. Kuna wengine wana hasadi na kuna watu Mungu anawajaalia ndoto zao zinakuwa za haki na za kweli. Sasa unapokwenda kumsimulia mtu, yawezekana ikawa huyo mtu Mungu kampa ufahamu wa kuweza kujua ndoto, anaweza akakufanyia hasadi kutokana na ufahamu wa ndoto yako ambayo umeiota wewe mwenyewe. Kwa hivyo unaweza ukenda ukawauliza watu ndoto yako, lakini mchague ni nani wa kumuuliza ndoto yako. Sio kila mtu. Wakati mwingine watu wana hasadi, wanaweza wakafanya zile ndoto nzuri nzuri usizione tena. Kwa hivyo ni hivyo, ukiipata ndoto basi tulia na ndoto yako, usiwe na haraka ya kuwa tena na wahaka kwamba kila mtu umsimulie ndoto yako. Usiwe hivyo. Kwa nini Nabii Allahi Yakubu anamkataza mwanawe asiisimulie ndoto yako, asiisimulie ndoto yake? Sababu ni kwamba fayakidu laka kaida, Itakuja kuwa sababu ya kukufanyia vitimbi. Na tumepita katika darsa zilizopita, pamoja na kwamba Yusufu alitekeleza amri ya mzazi wake, hakuitoa ndoto yake kwa ndugu zake, lakini wao wenyewe walijituhumu wakajiona kwamba hawana nafasi kwa mzazi wao. Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Angalieni, Yusufu na ndugu yake wanapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi, hali ya kuwa sisi tuko wengi. Ili turejeshe mapenzi na mtazamo wa mzazi wetu, Yusufu na ndugu yake tuwaweke mbali na baba yao. Ukutulu Yusuf au itrahuhu fi ghayabati ljubbi yakhlu lakum wajhu abikum. Watu wengi wanadhani ili yeye apate nafasi, ili yeye apate upendo, ili yeye apate mali, ili yeye apate cheo, ili yeye apate madaraka, amtoe kafara yule mtu anayedhani na kufikiria mimi kupanda pale sifiki kwa sababu ya huyu hapa. Ndiyo maana ikhwatu Yusuf wakatoa maamuzi, ima Yusufu auliwe au akatupwe mbali na mzazi wao, ili ile nafasi waipate wao. Mawazo haya yapo yanatembea katika fikra zetu, ili mimi nishike nafasi ile, huyu ndiyo kikwazo changu, nitamuendea kwa babu vyovyote iwe, lakini huyu nafasi hii hapa asiipate, aondoke. Kama ni madaraka, nitafanya nguvu zozote zile, hata kama kuua ni uwe, lakini nafasi ile asiipate mtu mwingine, niipate mimi. Kuna watu akili zao ziko kama ikhwatu Yusuf, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, tuutil mulka man tashau, kama ufalme wewe Allah unampa unayemtaka, lakini vile vile ukitaka unamvua madaraka unayetaka kumvua madaraka. Mtu anaweza akawa katili, likawa jambazi, likawa dude baya kabisa, lakini Mungu akitaka kumtoa katika nafasi fulani humfanya kama hana akili, mpaka akija kutoka katika ile nafasi ndio watu wanajiuliza ilikuwaje, mwenyewe anajiuliza ilikuwa vipi mpaka leo mimi niko katika nje ya madaraka. Bado watu hawataki kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo anayeweka, Mwenyezi Mungu ndiyo anayemtoa mtu. Sasa tunaposema Mungu anaweka, Mungu ndiyo anayetoa mali, Mungu ndiyo anayekosesha mali, waweza ukajiuliza mboni watu wanafanya ujambazi alafu wanapata mali, hivi Mungu karidhika? Jawabu ni kwamba Mungu hakuridhika. Hizo mali zinazopatikana kwa njia ya ujambazi, Mwenyezi Mungu huyo anayempa anampa kwa kumsukumia na hampi kwamba Mungu ameridhika naye. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la taghbitanna, siku zote usiwe na wivu. La taghbitanna, usiwe na wivu. Kumuonea wivu nani? Jamia almali min ghairi hillihi, yule anayekusanya mali katika njia sio alizotaka Mungu kukusanya mali. Kupitia mali pia usimuonee wivu yule aliyoshika madaraka kwa njia ambayo Mungu hakutaka mtu kupita njia hiyo kufika katika madaraka.
Usimuonee wivu mtu aliyepanda cheo kazini, lakini hakupanda cheo kwa sababu anazo sifa alizostahiki kupita pale, bali kuna aliye mbele yake kanda kumzika mwanakwerekwe, alafu yeye apate kupenya aende pale mbele. Mtume anatuambia la taghabitanna lanahia na nuni taukidi thaqila, musimuonee wivu jamia almali min ghairi hillihi, yule anayekusanya mali au anayekusanya cheo au anayepata madaraka kwa njia ambayo siyo halali kupatia madaraka. Fa innahu, kwani mtu kama huyo, intasaddaka, mali aliyoipata kwa njia zisizokuwa za halali, akitoa sadaka, la yukubalu minhu, haikubaliwi sadaka yake. Lakini wama bakia, na ile mali atakayokuwa nayo au madaraka atakayokuwa nayo ambayo ameyapata kwa njia sio anayoiridhia Mwenyezi Mungu, kana zadahu ila nar, itakuwa ndiyo zawadi yake ya kumpeleka motoni. Hili lieleweke, Allah anatuambia hivyo. Tulipokuwa tukiendelea, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia wakharru lahu sujada, wazazi na watoto au ndugu wakaporomoka kumwamkia mtoto wao na ndugu yao. Wakal, ndipo aliposema Yusufu alayhi salam, ya abati, ewe mwanangu, ya abati, ewe baba yangu mpendwa, hadha taawilu ruuyaya, linalotokea leo ndiyo tafsiri ya ndoto yangu, min qablu, niliyoiota huko kabla. Anasema Yusufu, kad jaalaha rabbi haqa, ndoto yangu bwana wangu mlezi ameifanya kuwa ndoto ya kweli. Aisidikan haithu waqa'at, kwa vile imetokea ndoto yangu au tafsiri yake, kama raaituha fi naumi, kama nilivyoiona wakati nikiwa usingizini. Waqad ahsana rabbi, na kwa hakika Mola wangu Baba amenifanyia mengi, amenifanyia mengi yaliyo mazuri. Idh akhrajani minasijini, pale aliponitoa jela. Jela kuna mateso, jela kuna udhalilifu, jela hakuna heshima, jela kuna manyanyaso. Wale watu wanaofanya mipango ikasababisha wenzi wao kwenda jela, wakawaweka mbali na wake zao, wakawaweka mbali na watoto wao, wakawakosesha kufanya ibada vile ambavyo wenyewe pengine walikuwa wanafanya ibada. Kama hawaelewi jela ni sehemu mbaya sana. Yusufu katika neema anazozihisabu, anazomshukuru Allah kwamba amemfanyia, anakiri mbele ya baba yake kwa kusema waqad ahsana bi, kwa hakika Bwana wangu amenifanyia vema, amenifanyia mazuri. Idh akhrajani, pale aliponitoa minasijini, kutoka jela. Ai an'ama alayya, amenineemesha mimi biikhraji minasijini, kwa kunitoa jela mimi. Almufassiruna wanasema walam yadhkur qissata aljubbi au aljabbi, hakutaja Yusufu lile tukio la ndugu zake kwenda kumtia katika lile pango, Takarruman minhu, Yusufu alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mkarimu, alikuwa mtu anayejali. Wajua kuna watu wema, ukiwafanyia wema wanaona haya wao kuliko wewe uliyefanya ubaya. Yule uliyemfanyia ubaya, basi mwenzio anakuonea haya wewe. Ndio kilichotokea. Yusufu anaona haya kusema namshukuru pia Mola wangu aliyenitoa katika ghayabatul jubi. Angelilisema neno hili, wale ndugu zake wangeliinamia chini. Hakutaka kuwahuzunisha. Leo sio siku ya huzuni. Leo hatukumbuki yaliyotokea. Leo tunaikumbuka neema ya Allah kwa kutukusanya tukiwa katika mamlaka katika nchi ya Misri. Hili ndio analolizingatia Yusuf, na hili kwetu ni funzo Waislamu. Pamoja na kwamba mtu anaweza akakufanyia kauzibe, anaweza akakufanyia vituko vingi, Mwenyezi Mungu Subhana akikushika mkono akakupeleka pale alipokuwa anakunyanyasia yeye, wewe usije ukarejesha mapigo. Ikiwezekana wewe mfanyie takrima na ihsani. Ihsani yako kwake yeye itakuwa matusi, ihsani yako kwake yeye itakuwa umemdharau, ihsani yako kwake yeye itamkosesha furaha. Maana yake atajiuliza mengi, atajiuliza mengi. Na hivyo ndivyo watu wema wanavyofanya, na Mungu ndivyo alivyotuelekeza, idfa billati hiya ahsan, yale mabaya wewe yafute kwa kufanya mema. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam lam yadhkur qissata aljubbi takarruman minhu lialla yukhjila ikhwatahu, ili ndugu zake asije akawanyong'onyesha, wayudhakirahum, na ili asije akawakumbusha swaniahum, tendo lao walilolifanya, baada an afa anhum, baada ya kuwa tayari alikwisha kuwasamehe. Na hivyo ndivyo alivyofanya Nabii Muhammad baada ya fathu Makka. Wajua Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupiwa yale matumbo ya wanyama machafu, ametupiwa vinyesi, amepigwa mawe, kahamishwa mji wake aliyokuwa anaupenda. Lakini alipokwenda Taifu wakampiga mawe mpaka damu zikamwagika. Lakini baada ya kuikamata Maka, anawaambia watu wa Maka, idhhabu, nendeni zenuni, antumutulaqatu, nyinyi mko huru, nendeni zenuni, wala msiwe na wasiwasi. Yani mtu anaondoka kama haamini yale nilomfanyia Muhammad kweli ndio katuachia. Lakini aliwaacha hivyo, na hili lilipelekea siku ile ya Fathu Maka kuingia katika Uislamu watu zaidi ya 2000 waliingia kwa ukarimu na hurma na rehma za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tayib, wajaa bikum minal badwi. Yusufu alayhi salam anaendelea kusema miongoni mwa ihsani na neema alizonifanyia Allah mtukufu amewaleta nyinyi. Jaa bikum, amewaleta nyinyi minal badwi, kutoka huko majabalini, huko majangwani, ubeduini huko. Aijaa bikum minal badia liannahum kanu ahla ibilin wa ghanamin bibadia, kwa sababu hawa walikuwa watu wa ngamia, mbuzi, ng'ombe, Wanaishi huko majabalini au majangwani huko, wachungaji tu, kuja katika mji wa neema, tena wanakuja wakiwa watu waheshimiwa. Anashukuru Yusuf kwamba hii ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Yaani walikuwa wanaishi wapi? Palestine. Mungu ndugu zetu hao awape nusra, awape hifadhi, awaokoe na mitihani na mateso wanayopitia. Dhakarahum bini'mati llahi, anawakumbusha baba na mama yake na ndugu zake neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha ala ali Yaquba, haithu naqalahum min albadiya ila alhadari, pale alipowahamisha kutoka huko majangwani mabeduini huko akawaleta katika miji ya kisasa ya kimaendeleo. Wajitamaa shamlul usrati bimisra, likakusanyika jambo hili la ukoo na familia katika mji wa Misri. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema dhukira, pameelezwa anna Yaquba, kwamba Yaqubu alayhi salam dakhala Misra, aliingia katika mji wa Misri, huwa wa mamaahu min auladihi wa auladihi wa ahalihim, pamoja na wake zao, wa abnaihim, na watoto wao, wa hum aqallu min mi'atin, hawakutimia watu 100, lakini wakharaju minha, walipokuja kutoka katika ardhi ya Misri, ulipokuja kuchukuliwa utawala na Wakibti, yauma kharaju, siku waliotoka, wahum ziyadatun ala 600,000, walikuwa zaidi ya watu 600,000 katika Bani Israil wanaondoka katika ardhi ya Misri. Anasema ametukusanya Mwenyezi Mungu, amewatoa ubeduini, min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, alitugawa sheitani, alileta fitna kati yangu na ndugu zangu sheitani, akatubagua, akapitisha uadui, kesi anampelekea sheitani, ndiyo aliyoyafanya yale, hawakuyafanya ndugu zake. Min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, ay afsada ma baini wa baina ikhwati bil ighwai, sheitani alifanya fisadi baina ya mimi na ndugu zangu, akatubagua kwa kipindi kirefu, akatugawa sheitani kwa kipindi kirefu, lakini alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu amewaleta, tumekusanyika tena kama familia moja. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyan anasema wa dhakara hadha alqadra, Yusufu alikitaja kipande hiki min amri ikhwatihi, kutokana na jambo la ndugu zake, lianna ni'mata, kwa sababu neema idha jaat ithra bala'in, inapokuja baada ya mitihani, wa shiddatin, na baada ya shida, kanati ahsana mawqi'a, inakuwa neema hiyo imekuja mahala pake. Mtu akiwa anaumwa alafu ikaja siha, mtu akiwa fukara alafu akapata mali, mtu ikawa hana cheo Alafu akapandishwa cheo, akikumbuka vile alivyokuwa anakula mapapae ndio kitoeleo cha kutoelea mapembe. Leo anakwenda kutafuta samaki anayemtaka yeye, anajua ama mimi nilikuwa mbali. Kwa hivyo amewakumbusha neema hizi waone kwamba walikotoka hawakuwa katika neema hizo. Na maana yake nini? Maana yake ni anataka watu wazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbi, baada ya yote hayo anamaliza maneno yake, anasema inna rabbi, kama kwamba hii ndiyo ila ya haya mazuri aliyofanyiwa Yusuf pamoja na familia yake. Lianna rabbi, sababu ni kwamba Bwana wangu latifun, Bwana wangu ni mpole, Bwana wangu ni mrehemevu, lima yashau, kwa lile analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai latifu tadbir, anazingatia mambo yake kwa ndani sana. Yuhaqiqu mashiatahu, anahakikisha yale anayoyataka Allah, bilutfin wa diqqatin khafia, kwa upole na undani wa hali ya juu kabisa. La yahisuha nnasu, kwa kiasi ambacho watu maskini hawajui, wala yushiruna biha, wala hawajui wala hawafahamu nini kitatokea. Angalia, umeanza uadui. Yusufu wa akhuhu ahabu ila abina minna, Yusufu na ndugu yake wanapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi wengine. Wa nahnu usba, ili tupate salama, fakutulu Yusufa. Angalia hapa palipoanzia mpaka Yusuf na hawa waliokuwa wakijifanya maadui na hasad wanakuja kula neema, lakini njia ilikoanzia ilikuwa ni uadui. Mungu alificha neema alizokusudia kuwapa akina Yaaqub, watoto wa Yaaqub akiwemo na Yusuf, katika jambo ambalo haikuwa rahisi kuweza kugundua kwamba katika uadui huu mbele kunakokuja kuna neema. Kwa hivyo usichukie tu jambo linapokufika, huwezi kujua, pengine huo mtihani ulionao ndio mlango wa kufikia katika mafanikio, ndiyo njia ya kufikia katika kheri. Huwezi kujua linalokuja. Mshukurie Mwenyezi Mungu Subhana, na muombe akupe subra, na Mwenyezi Mungu akupe kheri. Muombe hivyo Mwenyezi Mungu, lakini usilalamike. Huwezi kujua kwamba mtihani aliyokupa ndiyo njia ya kupata mafanikio yako. Huyu hapa Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam, sote twafahamu umri aliyotumia katika maisha yake ya dunia bila ya kupata mtoto, mpaka mkewe Mama Sara alipotunukiwa na kuzawadiwa mjakazi, akaona hapana, mume wangu mimi na wewe Mwenyezi Mungu kashatutihani, huyu Hajar mfanye suria wewe, huenda Mwenyezi Mungu akatukirimu mtoto. Ibrahima akalipokea hilo. Alipokwenda shamba, ujauzito wa Ismail ukapatikana. Ismail na mama yake, baada tu ya kujulikana mama Hajara ana ujauzito, mama Sara akabadilika, akaona wivu ukamjaa, kwa nini Hajara apate mtoto? Alipojifungua tu, Nabii Allahi Ibrahim akaamua kumuhamisha mama Hajar kwa amri aliyopewa na Mola wake, akamleta katika ardhi ya Maka, akamuweka pale, akawa anakuja kumtembea baada ya kipindi na kipindi. Alipofika wakati ambao Ismail sasa anategemewa, Ismail sasa unaweza ukapanga naye. Ismail sasa anaweza akawa mtu muhimu katika maisha. Mungu analeta mtihani mkubwa kuliko hata ule wa kukosa huyo mtoto. Anamwambia Ibrahim, itabidi Ismail umchinje. Hakurudi nyuma Ibrahim, anakwenda kwa kijana wake, inni ara fil manami anni adhbahuka. Ingekuwa karne ya 21, Ismaili angetafuta waandishi wa habari wa dunia mzima, wa dunia mzima kumtangaza, jamani, msikilizeni huyu mzee alivyochanganyikiwa. Huyu mzee katika wazee wasiokuwa na maana, huyu mzee katika wazee wasiofaa kuishi katika dunia. Kasema nini mzee wako? Eti ananambia ameota, eti mimi ananichinja, na eti ndoto yake ni wahai, alafu ni lazima mimi nitekeleze amri hiyo. Nani angelikubali karne ya 21? Lakini Ismail anasema, ya abati if'al ma tu'maru, tekeleza ulichoamrishwa. Satajiduni, mimi mwanao utanipata au utanikuta au utaniona, insha Allah, Mungu akitia taufiki, minasabirin, mimi nitasubiri. Tunapopataka baada ya kisa hichi kukikamilisha Ibrahim na kuletewa kichinjwa kingine, Mungu ndipo alipomwambia inni jailuka linnasi imama, umepanda sasa nafasi ya uongozi, wewe watu wote katika dunia, wewe ndio utakuwa kiongozi wao na kigezo chao. Lakini njia aliyopitia mpaka kuchaguliwa linnasi imama haikuwa njia nyepesi. Kwa hivyo unapofikwa na mtihani, usubiri, upokee, uvumilie. Yawezekana kupitia mtihani huo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukupandisha daraja, yawezekana ya hapa duniani au anataka kukupandisha daraja huko akhera tunakokwenda peponi. Tunafahamiana? Inna rabbi, hakika ya Mola wangu, latifun lima yashau, mambo yake anayafanya kwa usiri mkubwa, mambo yake anayafanya mtu hawezi kugundua nini alichokikusudia Mwenyezi Mungu. Innahu huwal alim, kwa sababu Allah yeye ni mjuzi. Innahu, yeye Allah, huwal alim, yeye ni mjuzi, alhakim, ni mwenye hikma, anapanga mambo yake vile inavyostahiki kuwa hayo mambo. Habahatishi Mwenyezi Mungu. Labda hukumu hii baada ya miezi mitatu ionekane inawakaba baadhi ya wanene fulani, papelekwe tena mswada duniani pakabadilishwe hukumu hiyo. Hapana. Innahu huwa alalim, yeye ni mjuzi, alhakim, anayepanga mambo kwa hikma subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukaona hata mamlaka ya kuhalalisha, mamlaka ya kuharamisha, mamlaka ya hukumu ameyachukua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Hukumu ingelikuwa inapangwa na watu na ikazingatiwa kuwa hukumu hiyo iwe hukumu, zisingelikaa hukumu, zingelikuwa zinabadilishwa siku zote. Kwa sababu gani? Hukumu watu wakiona tu inawakaba wanaibadilisha, lakini hukumu ya Mungu ikikupendeza hiyo hiyo, ikikukera hiyo hiyo, ikukuudhi hiyo hiyo, ndivyo alivyo subhanahu wa ta'ala. Lakini hukumu nyingine za kibinadamu, ikionekana mtu alioiba pesa nyingi ni mtu mkubwa, panaweza pakenda kubadilishwa tu kwamba pawekwe hukumu, kila aliyeiba pesa nyingi arejeshe pesa kidogo kidogo. Umefahamu eh? Lakini kwa Mungu hakuna upumbavu huo.
Aliyeiba akatwe mkono tu, awe saidi, awe maulana, awe nani. Ukiiba imethibitika, utusamehe tu mkono wako mmoja, utatuachia. Alafu we utakuwa unatembea na bango kwamba huyu aliiba, wala watu hawapelekei ulipata ajali. Umefahamu? Tayib, innahu huwa alalimul hakim. Rabbi, Nabii Allahi Yusuf alayhi salam, kwa kuwa nafasi hii aliipata kwa radhi za Allah, na yeye anarejesha shukurani zake kwa Allah. Na mtu aliyeipata nafasi si kwa radhi za Allah hawezi kumshukuru Allah. Mungu hawezi kumpa taufiki mtu aliyeiba pesa alafu ende akahiji, hendi ng'o. Umefahamu eh? Haendi, hapewi taufiki na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huyu aliipata nafasi hii kwa kuwa Allah aliridhika, basi Mwenyezi Mungu anampa vile vile utaratibu wa kumshukuru Allah. Anasema rabbi qad ataitani minal mulki, nakiri ya Allah, umenipa kwa hakika ufalme. Ai a'taitani al-izza wal jaha, umenipa utukufu na cheo wa sultan. Wadhalika min ni'mati dunia, lakini vyeo hivi kimsingi si lolote si chochote ya Rabbi, hizi ni neema za dunia. Yusufu anasema hizi ya Rabbi ni neema za dunia ya Allah, umenipa neema hizi nashukuru. Waallamtani, vile vile umenipa ilmu min taawili alahadithi, umenipa neema ya ilmu ya kuwa mimi ni mtafsiri wa ndoto, umenipa ilmu hiyo. Ay allamtani tafsira ruya wadhalika min ni'mati lilmi, hii ni neema ya ilmu. Fatira samawati wal ardi, ewe Bwana muumba na mvumbuzi wa mbingu na ardhi, viumbe ambavyo havikuwapo kabla ya kuviumba wewe, na wala wewe hujenda kuchukua mfano mahala popote pale isipokuwa wewe ndiyo mvumbuzi wake. Aya mubdia samawati wal ardi wa khaliqahuma, ewe muumbaji wa mbingu na ardhi, ala ghairi mithalin sabiqin, hakuna mfano wowote uliowahi kutangulia. Anta wali, wewe ndiyo msimamizi wangu, wewe ndiyo nguzo yangu, wewe ndiyo mtetezi wangu, wewe ndiyo mlinzi wangu. Fi dunia, hapa duniani ninapata salama kupitia wewe, wal akhira, na akhira nitapata salama kupitia wewe. Ay anta ya rabbi mutawalli umuri wa shuuni, wewe ndio unayesimamia mambo yangu. Fidaraini, nachokuomba ya Allah, ufalme wa dunia si lolote si chochote. Nachokuomba ya Allah, izza ya dunia si lolote si chochote. Nachokuomba mimi, tawafani muslima. Hili ndio naloliomba ya Allah, tawafani muslima, wakati wa kunivua roho univue roho hali ya kuwa ni Muislam. Tawafani muslima wa alhiqni, na nakuomba ya Allah kwa fadhila zako ukanikutanishe bisalihina, pamoja na watu wema, na mimi siku ya Kiyama niwe katika watu wema. Dua kama hizi huwezi kuziomba kama nafasi uliofika ulifika kwa magube magube, huwezi, kwa sababu Mungu hakupi taufiki. Umefahamu? Kama umezipata nafasi hizo kwa njia ya magube magube, Kakatika mtu mguu usogee wewe, umemzika mtu kabla hajafa ukae wewe. Wallahi Mungu akupi taufiki ukaziomba dua kama hizi, kwa sababu huwezi kupata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesoma katika ile hadithi Mtume anasema musimuonee wivu na choyo mtu ambaye anakusanya mali kwa njia za haram au anakusanya vyeo na madaraka kwa njia zisizokuwa ndizo. Akitoa sadaka, sadaka yake haikubaliwi, lakini kile kinachobaki inakuwa ndiyo nauli yake ya kuendea motoni. Tunafahamiana? Tawafani muslima, hili khatima, tawafani muslima, na kuomba ya Rabbi unifishe hali ya kuwa Muislam, wa alhiqni bisalihin, na kuomba uniunganishe ukanijumuishe pamoja na watu wema. Yeye bado hajajiamini kusema kwamba yeye ni mwema, bali anaomba na yeye apate nafasi ya upendeleo ya Allah, akakutanishwe pamoja na watu wema. Alhiqni ay iqbidhni ilaika muslima waj'al lihaqi bisalihin, nijalie ya Rabbi lilihaqi bisalihin, nikutane na watu wema. Anasema mfasiri Shekhe Muhammad, ibtahala ila rabbihi, alijitupa kwa Mola wake, an yahfidha alaihi islamahu, pamoja na mamlaka na vyeo na madaraka na ufalme alionao, lakini anamuomba Allah amhifadhie Uislamu wake hata yamuta ilaihi, ili afike mahala afe na huo Uislamu. Anamuomba Mola wake hilo, afike mahala afe hali ya kuwa Muislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua faida iko mtu kufa katika Uislamu, anajua hilo, na ndio maana akatwambia wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kama ingelikuwa ni khiari, kama ingelikuwa iko katika mamlaka yetu, basi Mungu anatuambia usikubali, usikubali, usikubali kuvuliwa roho yako nje ya Uislamu. Kwa nini ya Rabbi? Anatuambia waman yabtaghi ghaira alislami dina, kwa sababu mtu atakayefuata, atakayeabudu, atakayesimama na dini isiyokuwa ya Uislamu akafika kufa nayo, falan yukubala, dini hiyo, imani hiyo, twaa hiyo haikubaliwi na anayetambua twaa. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na huyo mtu siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo maana anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimuna, mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo Yusuf anatadharai, ana ibtihal kwa Mola wake Subhana, anamnyenyekea, anamuomba tawafani muslima, ya Rabbi, nivue roho yangu hali ya kuwa ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe ya Rabbi pamoja na watu wema. Katika Suratul Baqara, Nabii Allahi Yusufu kama anaukumbuka wasia uliotoka kwa wazazi wake. Wasia unasema wawassa biha Ibrahimu banihi, Ibrahima aliwahusia watoto wake, wa Yaqubu, na Yaqubu aliwahusia watoto wake. Wasia unasemaje? Ya baniya, Enyi watoto wangu. Kila mmoja aliwakusanya watoto wake, akakaa nao chini, akawambia, nataka munisikilize na munifahamu. Ya baniya, enyi watoto wangu, inna Allaha astafa lakumuddina, Allah mtukufu amewateulia mfumo wa maisha, amewateulia dini Allah mtukufu. Hivyo basi, fala tamutunna, msije mkafa, msije mkafa illa wa antum muslimun, isipokuwa mufike kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Sasa hili halipatikani tu, bali ujiandae na yale yanayomfanya mtu kufika kuvuliwa roho hali ya kuwa Muislamu. Yako maandalizi yake. Maandalizi yake ni kuishi katika mfumo aliyouleta Allah Subhana. Kama utaishi katika mfumo huo, ndio utakufika umauti hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Na tumesema huwezi kushukuru kama itakuwa mali uliyoipata umeipata kwa njia za dhulma, au nafasi uliyoipata umeipata kwa njia za dhulma. Tukirudi katika kisa cha Nabii Allahi Suleiman, Suleimani ibn Daudi, wakati analiongoza jeshi lake, anasikia sauti ya dudu chungu. Allah anatuambia aliposikia, fatabassama dhahikan min qawliha, Suleimani alitabasam kwa kucheka kutokana na kauli ya dudu chungu. Kauli gani? Ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimanna Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Suleimani sio mbabe, Suleimani hanyanyasi watu, lakini hana taarifa kwamba hapa iko dola nyingine. Kwa hivyo ingieni katika majumba yenu, Suleimani haweze kupita mkiwa muko salama. Maneno haya ya dudu chungu Suleimani aliyasikia. Alipoyasikia ndiyo tabassama dhahika min qawliha waqal, hapo akasema, Rabbi, unawaona waliokaa katika nafasi kwa radhi za Mola wao. Kitu cha kwanza haangalii madaraka na nafasi yake, bali anamuangalia aliyomfikisha katika ile nafasi. Suleimani akarudi kwa Mola wake akasema, Rabbi, ewe Bwana wangu, auziini, naomba uniwezeshe, an ashkura neemataka, kuzishukuria neema zako mpaka sauti ya mdudu chungu naifahamu. Niwezeshe ni kushukuru ya Rabbi neema ambazo allati an'amta alayya wa ala walidayya, umenineemesha mimi na wazazi wangu. Sio hilo tu, wa an a'mala salihan tardhahu, niwezeshe nifanye matendo mema ambayo wewe Allah matendo hayo unayaridhia. Nafasi ulionipa ya unabii, nafasi ulionipa ya ufalme, hasa ufalme, usije ukanitoa katika kutekeleza taa zako na amri zako. Ufalme ukaja ukanijengea kibri, na kuomba ya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardhahu. La msingi, wa adkhilni fi ibadika salihin, na kuomba ya Rabbi mwisho wa siku na mimi unijumuishe katika waja wako wema. Maneno kama haya anayasema pia Balqis baada ya kuipata haki Na ilmu kutoka kwa Nabii Allahi Suleiman. Qalat, anasema Balqisi, rabbi, ewe bwana wangu, ni kweli mimi mfalme katika Sabai, lakini inni dhalamtu nafsi, katika kipindi kirefu cha uongozi wangu nilidhulumu nafsi yangu, nikaabudu vitu visivyostahiki kuabudiwa, lakini kuanzia sasa wa aslamtu, mimi nimesalim amri maa Suleiman, pamoja na huyu Suleiman, lirabbil alamin, na kuomba ya Rabbi, nimesalim amri kwa Mola wa viumbe wote, nijaalie na mimi niwe katika waja wako uliowaridhia. Nafasi hii huwezi kuipata kama mali zako unachuma kwa njia za dhulma, au madaraka yako umeyapata kwa njia ya dhulma. Huwezi kumshukuru Allah subhana, bali utawashukuru wale wale waliokuwezesha kufanikisha dhulma ulioifikia. Tayib, Allah anasema dhalika min ambail ghaibi. Yusufu tunayemsoma leo pamoja na mzee Yakubu na ikhwatu Yusuf, Mwenyezi Mungu anatuambia hizi ni habari za mbali sana, sio habari za jana na juzi. Min ambail ghaibi ni katika sehemu ya habari za mbali. Min ya tabidhi, kisa cha Yusufu, min ambail ghaibi nuhihi ilaika. Allah anamwambia mtume wake Muhammad, tunakufahamisha kisa hichi ambacho ni habari zake za mbali, ikiwa ni moja ya dalili kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anakuwa mtume wa Allah? Kwa sababu ma kunta ladaihim, hukuwapo wewe haya yakitokea, kama alivyoambiwa kwa kule kwa Zakaria, idh yulquna aqlamahum, wakati walipokuwa wanapiga kura, nani amlee Mariam, hukuwepo wewe. Lakini kwa nini umefahamu? Ni kwa sababu ya wahai. Na wewe mwanadarsa mwenzangu, kisa hichi cha Yusuf wakati kikitokea hukuwapo, sikuwapo, lakini Mungu anatufahamisha kwa kukaa katika darsa zake tukaweza kufahamu ilitokea 1 2 3, na sisi tunajifunza 1 2 3. Tunafahamiana. Dhalika min ambail ghaibi, kisa hicho ni miongoni mwa visa vya mbali sana. Nuhihi ilaika, ay dhalika alladhi akhbarnaka anhu ya Muhammad, habari na maelezo tuliyokufahamisha, min amri Yusufa wa qissatihi min al-akhbari al-mughayyaba, ni katika habari za mbali, allati lam takun ta'lamuha kabla alwahyi, hukuwa unazifahamu habari hizo. Wa innama nuallimuka nahnu biha, sisi ndiyo tunayekufahamisha, ala ablaghi wajhin wa adaqi taswiri, na sura ya ndani kabisa, liyadhhara sidiquka fi da'wa arrisala. Tumefanya hivyo ili ipate kudhihiri na kuwa wazi yale madai yako ya kwamba wewe ni mtume wa Allah, watu wajue. Bani Israila wanamjua Muhammad, si katika wao wanamjua, hakwenda kusoma kwao, lakini kwa nini anasimulia habari zinazowahusu wao? Ili waweze kupata taarifa kwamba Muhammad asingeliyasema haya isipokuwa ni mtume wa haki na mtume wa kweli. Tuko pamoja eh? Tayib. Ma kunta ladaihim, wewe hukuwapo mbele yao. Idh ajma'u amrahum, pale walipokubaliana ikhwatu Yusuf, wa hum yamkurun, hali ya kuwa wakifanya vitimbi ambavyo Mungu hakuwa radhi navyo, Mungu havimridhishi vitendo kama hivyo. Allah anasema wama aktharu nnasi, anamwambia Mtume Muhammad, nataka ufahamu Muhammad, ujue watu wengi katika ulimwengu Hawakuwa walau harasta, hata kama utafanya pupa ya kutaka waamini, hawakuwa bimuuminin. Ndio walimwengu walivyo, eh? Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya tasliyatun linnabii, analiwazwa Bwana Mtume sallam, ay laisa aktharul khalqi, sio viumbe wengi, walau harasta, hata kama wewe utafanya pupa, ala imanihim, kwataka waamini, wabalaghta, ukafanya kila unaloweza, fi irshadihim, katika kuwapa miongozo, bimusaddiqina laka, hawatakusadikisha litaswimimihim ala alkufuri, kwa sababu wameung'ang'ania ukafiri, wameutafuna ukafiri, wameumeza ukafiri, huna njia utakayowafanya walio wengi wao. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Anaambiwa pamoja na kwamba uwe na pupa, lakini wama aktharu nnasi bimuuminin innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau. Haya yote analiwazwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama tasaluhum alayhi min ajir, wala hutaki malipo yoyote kutoka kwao. In huwa illa dhikrun lilalamin, haikuwa Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho aliyouleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakumbusha walimwengu wote. Qur'ani inawahusu wote. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك